Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DUDUBAYA, konki oli chafu, huwezi kuichafua itakuchafua. DUDUBAYA Mamba, Mambas Entertainment. Anasema oili chafu huwezi kuichafua itakuchafua. So DUDUBAYA bwana ameweza tena hapa kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya HARMONIZE, weza kumnunulia KAJALA Masanja renji mbili. So ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hicho kitu. Vile vile hapa ameweza kuzungumza pia mambo tofauti tofauti pia kuhusiana na HARMONIZE. And by the way tunafahamu kwamba DUDUBAYA alikuwa kimya muda mrefu sana. Alikuwa na kesi ambayo ilikuwa imemkabili. By the way, yeye anasema hiyo kesi alikuwa anashtakiwa na Joseph Kusaga, mkurugenzi wa pale Clouds, na inadaiwa ni kosa lake kubwa ni kumtukana mitandaoni, Joseph Kusaga. So manake amesema hiyo kesi ameshinda DUDUBAYA, kwa sababu yeye anasema hakutaja jina la mtu. Unaona bwana, so ameshinda hiyo kesi na sasa hivi ipo huru, ndio maana amerudi tena mjini. Alikaa kimya by the way baada ya kutoka, baada ya kuwa hiyo kesi imeisha, alikaa kimya kwa muda na nini, alikuwa kwao Mwanza anavutavuta kidogo upepo, anakula kidogo maisha. So sasa hivi amerudi rasmi Dar es Salaam, na maisha mengine yako yanaendelea. Na juzi kati pia ameweza kufanya interview na kusema ile simu tayari amesharudishiwa kwa sababu simu yake iliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kama chombo kilichotumika kumtukana mshtaki ambaye ni Joseph Kusaga. Kwa hiyo simu ya mshtakiwa ikawa imeshikiliwa, lakini aliweza kupewa hiyo simu yake. Ilikuwa ni Samsung, nadhani ni A10. Kwa hiyo huyu DUDUBAYA amerudi tena kwa kasi nyingine, na sasa hivi bwana hapa amezungumza kuhusiana na HARMONIZE ambapo anasema hivi.
Huya HARMONIZE anaweza kamiliki Range Rover mbili. Unajua Range wewe? Usifeki maisha. Usifeki maisha. Ndio maana sisi makonki tunaishi maisha yetu. Aliyemtoa Wasafi HARMONIZE ni Jembe, ni Jembe.
We
Ambaye ndo Sebastian Ndege alikuwa anatangaza kipindi cha Njapanda. Sio eti mtu anakulipia hela alafu tena unakuwa mdaiwa. HARMONIZE mpaka leo watu wanajua eti kajitoa Wasafi kalipa hela. Aliyelipa ni Jembe, ni Jembe.
Harmonize hakulipa hata senti pale kwa Diamond.
Hata senti yeye sasa hivi anadaiwa na Jembe, ni Jembe.
HARMONIZE milioni 600.
Yes. Yes.
Lakini alihesabika kwamba amelipa yeye.
Ni uongo, they are living fake life.
Du, kwa hiyo hapo umemsikia huyu mnyama DUDUBAYA anasema kwamba kina HARMONIZE wanaishi fake life, hana uwezo wa kununua renji, hana uwezo wa kununua renji. Anasema DUDUBAYA anasema
HARMONIZE anaweza kamiliki Range Rover mbili. Unajua Range wewe?
hatari kweli kweli. DUDUBAYA konki oili chafu ndo kwanza amerudi mjini, atafichua mambo mengi kweli kweli. Alivumaga kweli kweli na skendo yake ile ya kufichua mambo ya watu ambao walikuwa wanashiriki mambo ya ushoga na nini. Sasa hivi amerudi tena hapa kuanza kuwazungumzia wasanii. By the way, juzi hapa pia niweza kuletea taarifa kwamba anasema Zuchu anatoka na yeye anatoka Wasafi Soni, na unaambiwa mama yake ndo mtu ambaye amesimamia hiyo kesi, hiyo shughuli. So Zuchu anasema inasemekana DUDUBAYA anasema kwamba Zuchu mama yake anasema Diamond Platnumz ametosha kumtumia, ametosha kutumika. Kwa sasa hivi anatakiwa atoke aende akaishi maisha yake. Huyu akaja akasema huo uso sasa jamani, du, anasema kwamba hauna uhusiano na mwili wala kichwa. Kwa sasa kwamba mwacheni msukuma wetu jamani, kwa sasa kwamba machozi analilengalenga da. Akaja akasema kwamba unaijua range wewe. Akaja akasema nahisi hata wewe kuna wajinga walisema hautofika mahala but unazidi kutusua. Mwingine akaja pia akasema mchizi anaongea ukweli ambao wengi tunaukataa. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa kwa nini anapenda sana kuzungumzia watu, kwani yeye hana familia yake?
Akaja pia akasema kwamba akanenepa mashavu sababu ya Keivanti. Kwa kwamba mimi nilijua ni kichaa, kumbe ni msanii wa Mwalimu Nyerere. Akaja akasema asante studio. Ewe akaja akasema kama una uwezo wa kununua renji ya bilioni 600 kama hana uwezo wa kununua renji na bilioni 600 alilipiwa, basi WCB alitoka na milioni 20 tu. WCB kweli ni wanyonyaji. Hii ni bilioni 600, walilipa milioni 600 jamani. Akaja akasema aache uongo huyu naye. Akaja akasema kwamba ukweli mtupu huo, sema ndo hivyo watu hatumwamini. Kwa sababu kwamba huyu amesha feli sasa, anakuwa na makasiriko na maisha ya wengine. Huyu hana uwezo wa kununua trekta, hana watu uwezo wa kununua trekta bovu. Kwa sababu kwamba sio trekta, hata pikipiki boxer ya milioni 3 hawezi, labda Keivanti. Akaja akasema renji mbona ni bei ndogo tu jamani. Huyu akaja akasema bei ndogo, bei gani? Kwa sababu kwamba kufeli ni kubaya sana, kunaleta makasiriko hata kwa wasiohusika. Yaani kila mwenye uwezo kidogo wewe unamchukia. Mungu usiniache watu wazima wazeeke bila hela, watajifunza uchawi. Du. So huyu hapa anasema mtu mzima bwana, ukizeeka bila kuwa na noti, bila kuwa na faranga mfukoni, matokeo yake ni utajifunza uchawi, kwa sababu ndo kimbilio lako litakuwa. Ya mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo DUDUBAYA sasa, sio unajiita DUDUBAYA alafu umenyoa low cut. Huyu akaja akasema kwamba mimi nataka kumjua huyo jembe ni jembe kama sio mzungu aliyelipa au ndo jembe ni jembe mwenyewe. Kwa sababu kwamba hizo data unazitoaga wapi huyu jamaa? Kwa sababu kwamba Watanzania watanishangaa, lakini mimi nishawahi kuambia mkabisha Harmonize sio kweli kwamba yeye ndio anarun ile Konde Gang. Jembe Jembe ndo miliki halali wa ile lebo. Yeye Makonde kachangia brandi tu ambayo imetengenezwa na Wasafi. Babu DUDUBAYA yuko vizuri sana. Sema ndo hivyo watu hawamuelewi.